Msikiliza upo salama kabisa. Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Nimekuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza. Nikukaribishe tena kwenye channel yetu na kukualika twende tukausikilize, au kama haujausikiliza wimbo wa Yahwe. Yahwe ni wimbo ambao umetoka tariki 29 mwezi wa kwanza ambao tumemaliza kama siku mbili zilizopita. Na mimi unajua, mara nyingi nikiona kazi nzuri huwa napenda kuwaletea nyinyi mashabiki wetu ambao mnatusikilizia kupitia hapa Masifa Entertainment. Na nimeona kazi hii ya Yahwe ni kazi nzuri, nikapenda nikuletee na wewe ambao hujaisikiliza. So nitakwenda kuweka linki ya wimbo huu wa Yahwe hapa chini, na ukipata nafasi uende ukasikilize na uende ukatoa maoni yako ni yapi umeyapenda kupitia wimbo huu wa dada yetu. Huyu ni binti mdogo sana anaitwa Tosha Kiza. Tosha Kiza, niliangalia kazi yake kwanza, nimependa gisi kuona vijana wanajiingiza kwenye kazi hii ya kuimba nyimbo za Injili. Ni moja ya kusema kwamba vijana wetu wanaelekea mahali pazuri, kwa sababu kuna wengine wanaenda kufanya kazi ambazo au wanaenda kufanya vitu ambavyo si vizuri, lakini kwenye gospel wanafanya vizuri, na tunataka wawe wengi, kwa sababu tunahitaji tuwe na watu ambao watakuwa wanatuhubiria neno kupitia nyimbo, wawe wengi, wasiwe wanasikia maneno ya watu kusema kwamba oh, watu wanakuwa kila kijana ambaye anatoka kambini ya Nyarugusu anafika Marekani anakuwa mwanakwaya, anakuwa mwimbaji. Ni kweli inabidi tuwe waimbaji wale wenye wanabarikiwa na sauti zao waende wakaimbe. Nimependa wimbo kwa sababu ukitizama video ya Yahwe na ukitizama video ya Na Enjoy utaona kama ni kitu kimoja. I mean like zimefanana kwa sababu ambaye amerekodi ni mtu mmoja. Nikisema ni mtu mmoja nasema director ni ule ule, na nikiangalia kwa mbio mbio au hata na wewe naomba ujaribu kutizama, utaona kwamba wimbo huu umerekodiwa ni maybe the same day na siku ambayo wimbo wana Enjoy walikuwa wakiurekodi. Kwa sababu ukiangalia studio ni moja, na ukiangalia hawa ambao wameonekana humu ambao wenye wamemsapoti ni watu ambao wameonekana kwenye nani, kwenye wimbo wana Enjoy, na ni kitu kizuri kusapoti binti kama huyo ambaye ndo anaanza anahitaji support. Na nimependa kuona mtumishi Unji Boniface Unji ameonekana humu kwa sababu ni mtu tayari ana jina lake na watu wanamfahamu. Yeye kuonekana kwenye wimbo kama hivi ni vizuri sana, japokuwa kuna kitu ambacho ninaweza nikaongea kuona the way. Okay, sawa, ukiangalia wimbo na Enjoy umeonekana na umeshaonekana. Ukiangalia kwenye Enjoy gisi amevaa mtumishi, nikisema mtumishi ni mwimbaji, ni mtumishi pia, mtumishi Boniface, the way amevaa kwenye na Enjoy, kuna hii shati ambayo amevaa hapa na kwenye na Enjoy, kila kitu kiko the same. Kwa kuweza kunajua haya, sisemi kwa ubaya kusema hakuna ulazima wa kubadilisha mavazi, na hii sio albamu waseme wanatoa albamu ya pamoja, ni nyimbo zenye ziko tofauti, na ndio maana zimetoka siku tofauti tofauti, na ingekuwa vizuri kwenye wimbo huu angeonekana tofauti zaidi, ili hata na sisi ambao tunaona tuone kwamba amefanya siku nyingine tofauti. Lakini ukiangalia tu unaona kama ni siku moja wamefanya hii kazi, na sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Mimi nimependa tu yeye kuonekana nafikiri ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakauboost, na hawawezi wakaiboost wenyewe kama sisi mashabiki ambao tunasikiliza, au sisi watu ambao tunausikiliza wimbo huu, tunaweza tuweze kushare na watu wengine tusikilize wimbo wa Yahwe. Ameimba sana na amejitahidi, na sisi kama Masifa Entertainment tuko hapa kuunga mkono kazi nzuri kama hizi na kuweza kukuletea wewe ambao unatusikiliza. Kazi yako tu ni kuangalia na kuweza kusema neno lolote. Unaweza uka comment hata amena, inaweza kuwa ni jambo nzuri sana. Kwa kumalizia tu, nitaomba nipitie komenti mbili au tatu. Nitapitia komenti Hapa ni huyu ni Frank Wendo amesema hivi: Mungu anatosha katika maisha yetu. Ongera sana kwa kazi nzuri, jina la Yesu ni tosha. Huyo ni Wendo huyo amesema hilo. Kuna mwingine anaitwa nani huyu anaitwa Masoka. Masoka yeye amesema itoshe kusema unaweza mam. You kill it. So huyo ni nani mwingine ni Ezekiel Mishak amesema kumbe unaniimbia Mishak Shadrack. Amesema hivyo. Huyu ni Mishak amejaribu kusema kwamba wimbo huu ni kama wamemwimbia yeye, ndio maana amesema kumbe unaniimbia Mishak Shadrack. So ni mengi na comment ni nyingi, hata na wewe unaweza ukakwenda kutizama. Ukielewa wimbo tafadhali usikose kuja angalia au kucomment, na soon tutakuja kukuletea vizuri kukuambia ni kitu gani ambacho amekiimba kwenye wimbo huu ili uweze kuelewa zaidi, kwa sababu kuna watu wengine tunajua kama wanasikiliza nyimbo lakini hawaelewi ni kitu gani. Sisi tutakaa hapa soon tutakuja kukuletea kiundani zaidi. Asante, mlikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza.